Poa.
Niko poa kabisa.
Watani wenu wameshinda leo.
Ndio.
Umefurahi? Tuanze na hapo kwa umefurahi au umehuzunika?
Ya, kama Mtanzania nimefurahi kwa sababu hajabebwa kiukweli, hamna mtu aliyebebwa hata mmoja. Marefali yaani kuna kitu cha kujifunza marefali wetu akina Arajiga, akina japo Arajiga kwa vizuri, akina SSC waige sana marefa nje, yani jamaa wamecheza mpira yani fresh. Simba wamejitahidi kipindi cha kwanza wamecheza vizuri sana. Kama Tanzania tumefurahi, lakini pia kama mshabiki wa Yanga lazima iniume. Sasa unajua ni mtani wangu mimi jana nimepigwa hapa anashinda kidogo inauma, lakini kama Mtanzania ndio maana nimefunga safari, nimetumia nauli zangu kutoka huko nimekotoka, sija kwa bahati mbaya. Sija kwa bahati mbaya. Nimekuja kwa bahati nzuri kabisa. Ndio maana nimelipa nauli yangu kuja kuangalia burudani. Kwa hiyo burudani nimepata, burudani nimepata. Simba kucheza vizuri sana kipindi cha kwanza. Japo kipindi cha pili jamaa wataka wajibu mashambulizi, wakakosa utulivu. Kama unavyojua Simba ni timu kubwa, ukikosa utulivu yenyewe itakuonyesha namna ya kutulia. Ndio maana kama kocha akasuka dakika za pale akafanya sabu haraka haraka kuuza sabu mbili zikamsaidia, lakini angeacha hivyo kama dakika 3 zijazo inakuwa matokeo ya sare.
Mwezi wa 12 wote mtakuwa Algeria. Nafasi yenu nyie kama Yanga bado mnaiona kwenye kundi. Na nafasi ya mpinzani na nafasi ya mtani wenu bado na nyie pia mnaiona kwenye kundi.
Ayanga kuingia kwenye kundi ya Simba kuingia robo namuona. Yaani akicheza hivi amecheza leo. Sababu leo katumia nguvu zake zote, lakini nusu simuona, lakini robo namuona, huyu robo anaingia, robo namuona.
Nyie Yanga mnaweza kwenda katika hatua ya robo fainali mkatoboa?
Mapema tunaingia mapema. Yaani kinachotufisha Yanga ni vitu vidogo sana. Yaani vitu vidogo sana ambavyo kwa muda ninapomjua engineer, muda si mrefu anamaliza. Mfano kama jana umeona mpira umekwisha, tuna basi limepaki hapo, lakini mchezaji anachukua gari yake binafsi anaondoka. Yanga sio ndo tamaduni wetu huo. Mchezo umekwisha, tumeshinda, tumeshindwa. Wachezaji wote wanaingia kwenye gari, tunaenda Cape Town, tunavuka Kigamboni maji tunatembea. Lakini sasa hivi unaona kabisa mchezo unakwisha, kila mtu anachukua magari ya kifahari. Wanachukua magari ya kifahari, wanaondoka ya apartment za Mikocheni. Sisi sio tamaduni wetu engineer kabisa, tunakuomba.
Hii inamaanisha nini pengine kwa upande wako kuona wachezaji kila mmoja anaondoka kivyake?
Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya sana. Yaani hiyo ni mbaya sana. Hiyo ni mbaya sana. Hata uwe na wachezaji wazuri vipi, hata una wachezaji vizuri vipi, hawezi kutoboa, hawezi kutoboa. Hapo pia na wachezaji. Mwigeni Mohamed Hussein wa Mwige, yule kijana, yule jamaa anajitunza. Oh, amke wecha, achana na madada kina madada wa mjini, mtatufailisha wachezaji wote wa Yanga. Mwigeni Mohamed Hussein, mwigeni Mudathir Yahya. Ni watu ambao unaona kabisa hawa drop nje ya uwanja, hawana mambo mengi. Sasa wachezaji mpira unaisha, kila mtu anachukua gari lake anaondoka, kisa shatoa mahela, hatuwezi tukafika.
Kwa hiyo kiuhalisia leo umefurahia mpira ambao Simba amecheza man.
Kama wana michezo nimefurahia mpira. Sema mcheza mpira mzuri. Hadi sasa mpira kwa sababu ukisema mchezo mbaya unakataa, kwa sababu ukataa vizuri hamna aliyebebwa, hamna aliyebebwa, hamna aliyebebwa kabisa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.